Yeah. Karibu katika Jifunze Leo YouTube channel. Ni wakati na wasaa tena tuweze kujifunza vitu vichache. Leo tutaenda kuzungumzia mada inayosema kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamfanya mtoto aweze kujifunza vizuri anapokuwa yuko chekechea, anapokuwa yuko shule. Nazungumzia kwa wale watoto wadogo darasa la kwanza at least na chekechea. Kitu cha kwanza kabisa tunasema kwamba children should learn through environment, kwamba mtoto ajifunze kupitia mazingira yanayomzunguka. Tunasema kwamba wataalamu wanasema kwamba kujifunza kusiishie tu kwenye zile kuta nne za darasa, kwamba kusiishie tu kujifunza darasani mle mle, mwanafunzi ajifunze pia kupitia mazingira ambayo yanamzunguka. Kwa mfano, tunasema mwalimu anaweza kafanya ziara na wanafunzi baadhi ya vitu anavyovifundisha, labda anafundisha mada inayohusu wanyama, kuna mada inayohusu mboga mboga, kuna mada inayohusu labda maua, kuna mada inayohusu labda rangi. Na mwalimu ni vizuri akachukua watoto akatembea nao nje, akaangalia, okay, huyu ni ndege na huyu ni mnyama aina fulani, tunasema cow ndio huyu hapa, tunasema labda goat, huyu hapa ndio goat. Mwanafunzi akiona vile pia unakuwa umemjengea hamu ya kujifunza zaidi, na anakuwa pia na hamu ya kwenda shuleni kwa sababu umemfundisha moja kwa moja, ukilinganisha, ukimhusianisha elimu pamoja na mazingira yanayomzunguka. Okay, pointi namba 2 au point namba 2 tunasema kwamba building EQ is important as IQ. Kusema tunazungumzia EQ maana emotion content, na tunazungumzia IQ tunazungumzia intelligence, intelligent content. Kwa EQ inasimama kwa badala ya emotion, yani hisia, na intelligent content, intelligence maana yake uwezo wa intelligence maana yake akili. Kwa hiyo tunapozungumzia mwanafunzi, yani mdogo, mtoto mdogo anapokuwa bado mdogo, kitu ambacho utakuwa angaliwe zaidi au zingatiwe zaidi mwalimu wake anapomfundisha, tunasema kwamba nini maana EQ, emotion content? Ni kwamba ni uwezo wa kuweza kutambua pamoja na kuelewa na kusimamia hisia. Na mwanafunzi au mtoto mdogo anapokuwa amefundishwa darasani, afundishwe namna ya kuweza kusimamia hisia zake, management of what? Of emotion. Watafiti wanasema kwamba mtu anaweza kuwa smart kwenye IQ, lakini kama kwenye emotion hayupo smart, maana yake inaweza kumpelekea pia ufaulu duni asipoweza kusimamia hisia zake. Sawa? Kwa hiyo tunazungumzia kwamba smart in stress management will lead to the good smart in book, kwamba mtoto akisimamia vizuri emotion zake pia hata anapokuwa darasani anaposoma, pamoja na kusimamia hisia zake. Kwa hiyo mtoto mdogo afundishwe, mtoto mdogo ajengwe namna ya kuweza kusimamia hisia zake mwenyewe vizuri. Watafiti wanasema kwamba mwanafunzi ambaye amejengwa vizuri kwa upande wa hisia zake au EQ anakuwa vizuri pia kwenye upande wa IQ, kwa sababu tunasema kwamba smartness in EQ lead to good smart in book, kwamba mtoto akiwa vizuri kwenye EQ atakuwa vizuri pia kwenye IQ. Okay, point number 3 au point number 3 tunasema dies for kids. Dies for kids. Dies ya DIY inasimama badala ya do it yourself. Do it yourself. Nazungumzia kwamba prepare, build and modify something, kwamba hii ni hali ya mtoto mdogo kuweza kupewa material au kupewa vitu kadha wa kadha aweze kutengeneza kitu fulani, au tunasema uundaji wa vitu. Kwa mfano, mtoto anaweza akachukua chupa ya maji alafu then akatengeneza kuwa gari. Kwa hiyo ametengeneza kuwa gari. Kwa kishatengeneza kuwa gari, maana yake umemtengenezea uwezo wake, amefikiria kwamba kwenye gari kuna kuwa na matairi, kwenye gari inabidi gari litembee. Na gari litembee, na maana mtoto anachukua kopo anatengeneza kuwa kopo la maji kuwa gari, anaanza kulivuta. Kwa hiyo kwamba kumbe gari inabidi litembee. Ili litembee linahitaji nguvu. Nguvu inabidi ufanyeje? Haiwezi kuweka engine mle ndani, lakini mwanafunzi anachokifanya ni nini? Ni kwamba kulivuta ile gari, kuonyesha kwamba kuna nguvu inahitaji ilivute ile gari. Kwamba kwa hiyo Dice is for kids, kwamba vile vitu vya kuchezea mtoto kuweza kutengeneza vitu, kuunda vitu, kubadili vitu. Anaweza akachukua udongo akaubadilisha kuwa mdoli, akachukua udongo akabadilisha kutengeneza labda mtu, sanamu ya mtu, akachukua labda nguo au vipande vipande vya nguo akatengeneza kagauni kamdoli. Kwa hiyo uwezo wa mtoto hapo unaanza kuwa mkubwa. Kwa hiyo watafiti wanasema kwamba dice, yani vile vitu vya kuchezea mtoto na kuweza kuunda vitu, vinamtengenezea mtoto mazingira ya kuwa mbunifu, inamtengenezea mtoto mazingira ya kuwa na hamu ya kujifunza na kuweza kupeleleza vitu ambavyo vipo ulimwenguni na vinavyomzunguka na hatimaye yeye awe bora kwenye upande wa kujifunza. Asante, naomba tutembee kwenye pointi nyingine kwa sababu tuna vitu vingi vya kuzungumzia tena. Pointi namba 4. Pointi ya 4. Pointi ya 4 kitu kingine ni kuweza kumhamasisha mtoto afanye role play. Role play. Role play tunasema ni maana yake ni nini? Role play maana yake ile hali ya mtoto aweze kuigiza sifa ya mtu fulani pamoja na tabia za mtu fulani ambazo zipo tofauti na yeye. Tunazungumzia role play. Role play kwa mtoto mdogo, mwalimu inabidi amweze kumsimamia mtoto aweze kufanya role play kwa mtu anayempenda. Kwa mtoto anaweza kufanya role play ya mwalimu wake, kwamba amuige mwalimu wake, aweze kufanya role play labda ya mtu fulani maarufu, anaweza kawa labda ni muigizaji, anaweza kufanya role play labda ya mwanamuziki, anaweza kufanya role play la mtaalamu, labda hata daktari akajaribu kufanya role play. Kwa hiyo tunazungumzia role play kwa mwanafunzi au mtoto mdogo wa chekechea, anapofundishwa kwa habari ya role play, kuiga na kuvaa viatu vya mhusika fulani, wataalamu na watafiti wanasema kwamba hivi ile inamsaidia mtoto mdogo kuimarisha akili yake katika kuwa makini na kufanya imagination, yani kujifanya kama ni mtu fulani. Kwa hiyo role play katika kujifunza kwa mtoto mdogo ni vitu pia ambavyo vinachochea mtoto mdogo aweze kupenda kusoma, aweze kupenda kazi fulani anayo imitate, anayotaka kuwa akiwa mkubwa. Kwa hiyo ni kazi ya role play. Asante, tuingie pointi namba 5. Okay, pointi namba 5 ambayo ndio pointi ya mwisho, tunasema kwamba mtoto mdogo afundishwe kwa njia tunasema teaching through play activity through boxes, kwamba mtoto apewe vitu vya kuunda. Mfano, kuna herufi, anaweza akapewa picha ya ndege au mnyama au kitu chochote full, lakini ukavipangalua, ukishavipangua, mtoto yule aweze kuvipanga upya atokee ule mtu. Kwa hiyo ile tunasema kwamba watafiti wanasema kwamba inachochea ubongo wa mtoto mdogo uwezo wa kufikiri pamoja na uwezo wa kuweza kuunda vitu na kuweza kufanya vitu kwa umakini. Kwa hiyo teaching through play activity, through play activity or by using what boxes. Kwa hiyo ni vizuri kama mzazi pia unaweza kumtafutia mtoto wako picha zile ambazo zinakatika na unaweza pia ukampa ili kwamba aweze kufanya mazoezi ya kuunda nyumbani. Ndio maana naona wazungu wenzetu wanachokifanya ndio hicho. Unaona mtoto ndani amejaziwa mapazo mengi ya kutosha, manamba mengi ya kutosha na vitu kadha vya kuunda. Kwa vile pale mtoto anaweza akafanya nini? Akajifunza kwa umakini na anaweza akawa vizuri katika uwezo wake kufikiri na ubongo wake ukakuwa vizuri katika kiakili. Asante, naomba tuishie hapo, tukutane wakati mwingine, lakini usikose kusubscribe, kulike na kushare hii channel. Asante wanaozidi kusubscribe, lakini sio tunafundisha vitu hivi chache, pia tunafundisha masomo ya sekondari, masomo ya primary kwenye hii channel, ni kwa sababu tu ya kunufaisha wewe uliopo duniani na sisi ambao tupo duniani tuendelee kunufaika. We are here to learn, we are learning. Okay, thank you. Naomba nipige introduction.